Aliporudi kwa Nathan ndio utamu wa Yesu ikatoka. Lakini mpaka hapo Rose ashaanza kudunga madawa ya kulevya tangu kwenye Nibebe, ndipo alipoharibikiwa. Kwa kwenye utamu wa Yesu huku madawa ya kulevya yameshakuwa kawaida. Lakini kitu kingine ambacho kiumiza Rose, Rose alikuwa akiitwa na wachungaji, amepigiwa simu. Simu alikuwa anapokea Nathan meneja, sio Rose. Na Nathan ndio alipanga kwamba Rose akitoka lazima hela iingie cash kwenye akaunti milioni 2.5. Alafu anapoenda kule ndio tena 500,000. Kwa taarifa yako, ile akaunti ilikuwa ya Rose, ilikuwa ya Nathan. Hela ikishaingia Rose anaenda kuimba, yeye anaweza kaambulia kupata tu 800,000 ngapi tano atakazopewa kule na VCD CD, na huyu akija ampe labda 300,000 lakini au 500,000. Kwa hiyo milioni 2 nzima meneja anachukua, Rose anakomea labda milioni 1 na ana watoto wengi. Umeona, Rose ilikuwa inamuumiza sana. Ndio maana kama umewahi kusikia kwamba Rose anakula pesa za watu waendi kwenye matamasha, tabia hiyo ilianzia kwa Nathan. Nathan alikuwa anakula pesa mpaka Rose akaanza kukataa. Yeye akishakula pesa anamwambia nenda Dodoma, kwa ameshatuma hela. Rose anaenda anatumika, akirudi yeye haoni hela. Mwisho sasa ikawa hela zinaingizwa kwenye akaunti ya Nathan. Rose anakataa kwenda, na akikataa kwenda hawamlaumu Nathan, wanamlaumu Rose. Rose amepitia vitu vigumu sana. Lakini kweli kibinadamu hata wewe utaumia. Wewe uende ukaimbe, ucheze, ufanye nini, afu mwingine anachukua hela. Ndio Rose hapo hapo alipoharibika dada, moyo ukawa su kuona mtetezi, akaona yuko peke yake, kila mtu anamshambulia pamoja na dhambi yake, hakuna ambaye amesimama naye kumwambia basi hata kama umeanguka simama tena. Mashambulizi yalizidi, ndipo Rose akaamua naye basi kukaa mkao huo sasa, na madawa tena akawa hawezi kucontrol, kaendelea kuwa ni mtu wa kujidunga. Nakumbuka kuna wakati waliwahi kwenda Kenya. Walipofika Kenya tena Rose aligoma huko mapenzi na Nathan, akasema mimi nimechoka kumtenda Mungu dhambi. Nathan alimtesa huko akamtelekeza hotelini, Rose hakuwa na pesa. Waliteseka Kenya, Wakenya walikuja kumsaidia Rose kumrudisha Tanzania. Umeona eh? Kwa ni mengi hata siwezi kukusimulia nikamaliza. Lakini vita ilimwelu dada. Ndio maana nimewaambia hao vijana, nyie mnapigana na mkuu wa anga, huyu anapigana na falme, mtu anayehudumia dunia. Rose amehudumia Afrika, Ulaya kuna watu wamemsikiliza Rose, Marekani, Australia. Kwa hiyo anapigana na falme, alitakiwa kubebwa kwa maombi, lakini leo waimbaji wametupwa, wako kwenye kisiwa. Waimbaji wamesimama kwenye nafasi ambayo kwa amesimama shetani. Unategemea shetani atawaacha? Shetani anapigana nao kuliko wahubiri, kwa sababu waimbaji wamesimama kwenye nafasi yake, anaionea wivu hiyo nafasi. Na sasa kwa bahati mbaya waimbaji hawajuagi kuomba wakitunza sauti zao, ni wachache wanaoomba. Lakini kanisa lingejua hivi vipawa likavitunza na kuviombea, ni faida. Rose ameleta uamsho mkubwa sana. Lakini kama kanisa la Chimulimuli wangeamua kumsapoti Rose, Rose asingefika alipofika. Walikataa kumsapoti na ni mwanamke ana watoto, akiangalia mbele watoto wake, hana kazi, hana maisha, angefanya nini? Mtenda kazi anastahili posho lake. Biblia inasema ni mchungaji yupi ambaye hanywi maziwa katika kundi analolisha? Ni kweli kabisa kwamba hizi kazi zetu za kuimba lakini tunakunywa maziwa humo humo. Kwa hiyo sasa hivi ni kufichi. Rose alishapata ajali, alishashonwa miguu yake hiyo, wala tamjui. Hizo hizo safari ndefu alishaanguka akapata ajali. Mwili wake umejaa makovu. Ukimwona dada, kama kweli una moyo wa hivi ninavyokuona, ukimwona live utalia. Rose amebadilika, miguu imevimba, imejaa maji kwa ajili ya ile kujidunga. Ngozi yake imekuwa unavyoona wale mateja walivyo, ndivyo alivyo maskini. Nikikutana naye niambia Martha, niombee, niombee rehema, niko kwenye maombi ya rehema. So tumhurumie kabla ya kumhukumu. Vita ilikuwa kubwa sana kwake. Sina cha kusema. Mungu akubariki, najua utakuwa umenielewa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare. SYV Safari ya Vipofu.